Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe, mimi nashukuru sana katika sehemu hii kata ya Kishapu, kata ya Mhunze Kishapu. Kila mtu anayesimama anaeleza kuhusiana na shughuli na taaluma kwamba mimi ninapokuwa kwenye baraza huwa inatakiwa nifanye nini. Mashehe wanaongelea taaluma yao ya mambo ya fatwa ndani ya baraza, na sisi watendaji utaongelea ile sehemu ambayo ya kiutendaji. Shekhe, wewe ni mwenyekiti wa mkoa BAKWATA, mimi hapa ndio katibu wa kata BAKWATA Mhunze. Sasa ndugu shekhe, kwa kweli mimi nimefarajika sana kupata ziara kama hii wewe kutufikia, na maneno haya uliyoyazungumza kwa upande wangu mimi leo na miezi ilipokalishwa kwenye meza kwamba tunataka sasa bwana urudi ndani ya baraza tufanye kazi ya kuendesha taasisi ili taasisi iende mbele. Ndugu shekhe ambaye ni mwenyekiti wa BAKWATA mkoa, maneno uliyoyaongea ndani yake ni semina elekezi, alafu ni mwongozo ambao ulio bora kabisa. Kuna kitu kimoja ambacho umekiongea kwamba hawa watumishi inakuwa vipi kushiriki nao ikiwa kama nyinyi ni viongozi labda kata, mtendaji au wilaya. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Ukiwaita wale jamaa wakaona mambo yako ya kibaraza unayapeleka inavyotakiwa, utakuwa nao. Ila ukiendesha yale mambo ya kibaraza ovyo ovyo, wale jamaa wanakushangaa. Hivi kipindi cha hapa nyuma, mimi nitasema watu tulikuwa nao. Kulikuwa na jamaa mmoja hapa, mmoja mzuri tu, alikuwa ni mkuu wa mkoa, au alikuwa akishiriki sana, lakini kutokana na mambo yetu wakati mwingine sisi tunavyoyaendesha kibaraza inakuwa ni shida. Wakati mwingine ni Waislamu hao, huyo ni mmoja wapo, na mwingine alishasaidia mpaka juhudi mojawapo ya kupata, alafu tumeshiriki nao sana hata katika kupata viwanja fulani. Kuna viwanja vipo ambavyo nadhani mimi nimo kwenye kata, nadhani tutajaribu kufuatia hata hivyo viwanja tujue kwamba tuna inakuwa kwaje, lakini kuna wapo kabisa walioshiriki zaidi vizuri sana kutusaidia upande wa serikali wapo. Sasa kwa hili tukikaa sisi vizuri, tukahitaji kuiendesha taasisi kama jinsi katiba ilivyoelekeza, na wewe mawazo yako mazuri ya leo uliotupa, tukajaribu kuwazungumzia wale mabwana, hao bwana wanaweza wakaturudia. Unaona? Na ndani ya semina yako elekezi hii, mimi nitashukuru kitu kimoja. Unajua ni kweli huwa tunadharauliana. Hii mimi lazima niseme. Unaweza ukaomba wewe taarifa hata ya msikiti hivi hivi bila kujua taarifa ya msikiti, wilaya na mkoa itafanya nini? Huwezi kufanya kitu, wala uchumi wala chochote kile huwezi ukafanya. Zinaweza zikaja hata tende hapo, sijui ni hizi box ni mgawie nani. Uchumi, ili BAKWATA iweze kutengeneza uchumi, misikiti itupe taarifa kata, kata ipeleke taarifa wilaya, wilaya ipeleke taarifa mkoa, mkoa taifa. Lakini hili mimi nitakueleza halipo. Mimi wanapenda tu kuongea kile kiwazi. Hapa na misikiti kama 9 nadhani wengine kama watakuwa wamekwama ni kulingana tu na taarifa. Sitaki niutaje hata ule msikiti mmoja. Kuna msikiti mmoja tu ambao nilipo kwa miezi miwili hivi nilipojaribu, hebu nipe taarifa. Yule jamaa akatoa taarifa, KMA wako kadhaa, madrasa wako kadhaa, ibada ya Ijumaa iko safi, elimu inaendelea vizuri, wakatoa. Sasa wengine wakaona huyu sijui katibu labda ni mweusi au wabandia, inasema hivi, hakuleta taarifa. Sasa kwa hayo uliyoyaongea, itakuwa kama wao watakuwa wanasikia hapa, aidha hawakusikia, tutawafikishia ujumbe. Ujio wako leo huu Mimi utakuwa umenifungua na umenipa nafasi ya kuifanyia kazi taasisi kulingana na mujibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Nadhani wewe sio mgeni kwenye maulidi hizi, nishakupokea sana, tunakula kwako. Unajua hata shehe wangu hapa ananijua. Leo hii niko na katibu wa wilaya ambaye tulikuwa tunamtunza Sheikh Osmani, leo ananituma. Kwa hiyo naweza nikasema hata mimi nizamu ninayo, kwamba narudi kutuma tena na nituma huyu jamaa, naenda bwana, vipi unasemaje? Hivi na hivi bwana. Sasa kwa kuwa sisi tumelelewa kwenye maadili haya ya dini, mtu akiwa kiongozi hata ukiwa unamzidi umri, lakini ni shehe, lazima utamheshimu kulingana na yale madaraka na neema aliyopewa na Mungu, sio mdharau. Sheikh Usman, mimi nakuheshimu bwana na wa mkoa wote. Ila sasa na mimi kwa haya ninayoongea, kwa kuwa Mungu na mimi amejalia tena nikaipata hii nafasi ya BAKWATA kata. Kweli mimi ni mtendaji, najisema hivyo, na Mungu amenipa hiyo jambo, ni mtendaji. Sasa watendaji nyinyi mlioko hapa wa upande wa ukatibu na maimamu, unajua kazi hii tunayoifanya hii ya baraza, tunapolitengeneza baraza vizuri, na ndio tunaitengeneza dini. Sasa labda mimi niwe katibu na kusanya uchumi, si ndio? Sasa uchumi huu kuna watoto wale wa madrasa, ili madrasa iende, mwalimu sana anahitaji bila kukusanya uchumi, mwalimu naye apate kidogo, ndio mambo yaende. Haya tumeyafanya sana wakati nilipokuwa katibu. Kwa hiyo katibu anatakiwa awe ni mtu ambaye anahitaji kupata taarifa upande wa msikiti sensa, mambo ya wanafunzi sensa. Mimi ni katibu wa kata, leo hii sina taarifa. Nilikwenda kwa ndugu yangu hapa nikamwambia nimeletewa taarifa ya msikiti huu. Sasa hawa inahitaji labda sijui wao tumo na kwenye siasa, tuwajenge dini ya siasa labda. Lakini uzuri kwa nyinyi hapa mliopo ambao mmekuja, utakaponipa mimi hii taarifa, ina maana kwamba mimi niko pale kwenye kata, tutaangalia shida yako iliyopo, unaona, tutaipeleka huko mbele, tutasaidiana kusukuma taasisi ifanye nini. Mimi siku za nyuma. Kwa hiyo shekhe, kuongea maneno mafupi, nadhani hili la kuhusiana kuheshimiana, hasa hili ilikuwa ni swala la msingi. Nadhani hili kwa kuwa imefika hapa, walioko viongozi wenzangu wa kata watakuwa wamesikia. Unaona, sasa mimi nadhani katika mambo ya utekelezaji, kwa kuwa umekuja hivi, utakuwa umefungua ukurasa mzuri sana. Mimi sihitaji kusema mengi kwa haya niliyoyasema na maelekezo yako, mimi naamini tutaenda kuyafanyia.